E bwana Kawele, mambo vipi?
Eh bwana, fresh man.
E bwana, mara ya kwanza mlisemwa sana katika tamasha lenu la juzi pale Leaders Club. Unadhani utofauti uko wapi wa idadi ya watu waliojitokeza kwa mara ya kwanza na siku hii ya leo?
Idadi ya watu wamejisogeza kwa ukubwa sana, idadi imeongezeka, imekuwa kubwa sana kwa sababu wanaamini sasa kwamba viongozi wetu wote wa Simba wako serious na wana akili timamu, wameamua kutuliza akili zao kutufurahisha sisi wana Simba.
Andre Onana aliyesajiliwa na aliyetambulishwa siku ya leo katika viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa ulivyomuona na ulivyomtazama, kitu gani hasa unakitarajia kutoka kwake kuelekea msimu ujao?
Kwa the way muonekano tu, unaonekana ni mtu smart. Umeona, au ukifuata na namna alivyo, anaonekana ni mtu ambaye anaijua kazi yake anapokabidhiwa. Kwa hiyo matarajio yake tunayoyafikiria ni matarajio makubwa sana na naamini atatimiza kwa sababu yule ni MVP ujue, ni mchezaji mkubwa sana. Sio sawa sana wachezaji wanaosajili Kigamboni FC wale. Hapana, huyu ni mchezaji mkubwa sana. Kwa hiyo matarajio yake tunaamini kwamba viongozi walitumia akili kubwa sana kumwangalia na kufikiria atafanya kitu kikubwa sana ambacho tunakitarajia.
Miquissone ametajwa sana na mashabiki, limekuwa ombi kubwa na kilio kwenu. Kwa asilimia ngapi mnamuhitaji Miquissone na kitu gani hasa mnakiona anaweza kuongeza akirejea Simba kwa mara nyingine?
Kwa asilimia na naweka 100% akiongezeka Miquissone akisaidizana na wenzake, kwa sababu hata akija Miquissone hawezi kucheza peke yake, unajua. Kwa hiyo uhitaji wake tunauhitaji kwa sababu tunajua uwezo wake. Miquissone ni mwana Simba. Kwa hiyo tunajua nini anakifanya akiwa uwanjani. Ni mtu ambaye anafikiria kuliwaza goli kila wakati, ni mtu ana uwezo mkubwa kwenye mguu wake. Kwa hiyo tunamfikiria sana Miquissone akija. Kutakuwa kunaonana Miquissone, Kramo, si Chamelon, kina Duchu wameongezeka. Yaani Simba ni kubwa sana msimu huu.
Itokea Simba kapoteza ubingwa msimu ujao, nani wa kulaumiwa?
Kwanza ni kukatisha, haipotei, haiwezi kutokea kwa usajili tuliofanya, hata tukishia hapa hapa. Cha kwanza kabisa hatutamlaumu mtu yoyote kwa sababu wachezaji tunawafahamu waliosajiliwa. Hatuwezi kulaumu kama wachezaji waliosajiliwa mwanzo, wengi wanasajiliwa majina wamekuja kuyapatia Simba, umeona? Alafu msimu uliopita tulisajili sana wachezaji wenye type hii ya uchezaji. Kwa hiyo msimu huu tumejaribu kuangalia kuna pengo sehemu gani. Viongozi wamechungulia kuna pengo sehemu gani, wakawachukua wale watu tunaowahitaji. Na kila mwana Simba usajili lazima ufurahie. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wote watazamaji wa mpira tumeona yale mapengo, tumeamua kuyafanyia kazi. Kwa sababu maneno yetu tosha yalikuwa yanapenya mpaka kwenye uongozi. Kwa hiyo ndio maana wameamua kututimizia yale mahitaji. Kwa sababu Simba ya sasa hivi timu itakayotufunga yani si timu gani? Labda
Ni kama unatisha watu wasije viwanjani.
tunatisha hizo klabu nyingine zikikanyaga tu. Yaani wakijikanyaga tu kucheza na sisi 5 kwenda mbele. Hatuna magoli kidogo sasa hivi. 5 tumewafunga, yani sio labda wachezaji watakuwa wamechoka 3.
Baadaye tumalize na hili. Mashindano ya Africa League ambayo yanakaribia kuanza mwezi wa 10, Simba ni miongoni mwa timu ambazo zitaenda kuzindua mashindano hayo. Kwa nafasi mlioipata kuiwakilisha Tanzania, kwako ulipokeaje na ina nafasi gani kwa upande wenu kama club na taifa kwa ujumla?
Cha kwanza kabisa tushukuru Mungu sababu ni stage kubwa sana ambayo tumefikia. Ni stage ambayo hata tajiri wetu walikuwa wanaitarajia tufike huko, mpaka wamefikiria wakasema Simba ni klabu ambayo inafaa kushiriki hapa. Tunashukuru Mungu, na sisi tunahakikisha kwamba mashabiki wote kwanza walifahamu hili kwamba hatuwezi kuiangusha Tanzania, hatuwezi kuangusha Afrika nzima. Na matumaini yangu makubwa kabisa, tunaenda, tunashiriki, tunajitahidi tuchukue huo ubingwa, turudishe Tanzania.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV kutoka katika viwanja vya Tanganyika Packers, mnyama anaunguruma, mnyama anafanya yake, watu wanaenda tu hivi. Ni kutoka hapa Tanganyika Packers. Bye bye.